Kata ya Mwaya tulikuwa hatuna ofisi. Kwa mara ya mwisho kabisa tuliwahi kupanga kwenye majengo ya mtu, na hatimaye mwaka juzi, mwaka jana alipokuja huyu mtendaji wetu Muhenga, kwa kweli aliweza kuwa na ubunifu na hatimaye mpaka leo tumefikia hatua tumepata ofisi nzuri ya kisasa ambayo inatoa huduma kwa wananchi wa kata ya Mwaya. Pamoja na kwamba wenzetu wanaendelea kubeza, lakini huduma wanapata kutoka kwenye hiyo ofisi. Hilo ni la kwanza. La pili, katika kata yetu ya Mwaya tumeweza kupata lami ya kilomita 1 kutoka kona mpaka hapa mjini. Hiyo ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Tatu, tumepata madarasa shule za msingi na sekondari na
Tokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilete matatizo ambayo tunayo katika kata ya Mwaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna shida ya miundombinu. Miundombinu ya kutoka katika kijiji cha Mgudeni kwenda Mikoleko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona hiyo barabara haiwezi kupitika kipindi cha masika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina shule za sekondari mbili. Katika shule za sekondari mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hazina maabara mpaka sasa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata yangu ya Mwaya nina vijiji vitano. Katika vijiji vitano wananchi wamejitolea kujenga zahanati yao kwa nguvu zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuelewi ni lini itaezekwa, lakini kwa kushirikiana na nguvu za Mheshimiwa mbunge anayefanya kazi nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana, niko chini ya miguu yako katika pilika ambazo nikuomba uweze kutusaidia kutuona kwenye kata ya Mwaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme machache, usiposhukuru kidogo hata kikubwa unaweza kushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana mkuu wetu wa wilaya kwa kazi nzuri anazoifanya kwenye wilaya ya Kilombero. Ni mkuu wa wilaya bingwa kuliko wakuu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze mkuu wa mkoa ambao tumempata. Mkoa wa Morogoro kwa sasa umetulia, lakini niseme mkuu